Kwamba nakuja kwenye mkutano wewe huwezi kutafuta nani wajumbe. Hata msiba hujui wewe kama upo au haupo, ndio na hizo unapewa. Get out. Kaa pale subiri. OCD yuko wapi? Haya, mkuu wa kituo. Sawa? Kaa pale. Tena leta haya majina sasa hivi hao ambao hawakuja. Watu watatu wala ambao hawana taarifa yoyote. Mkuu wa kituo unawakamata leo. Tukitoka hapa kazi yako ni kukamata wakae ndani. Tumeelewana? Wanahujumu. Mmenielewa? Wazee wangu mimi nawashukuru nyie mleti. Asanteni, kaeni. Wako wangapi kijiji cha Mwaya unaowakamata?
Watatu.
Watatu. Na nisikie hujakamata. Wewe ndamwambia RPC wao wakukamate.
Nawashughulikia mheshimiwa.
Haya, chukua majina ya kijiji cha Maya. Na watoroke, na wakitoroka watoroke nje ya mkoa wa Morogoro. Kamata, weka ndani na watoki mpaka kauli yangu. Watendaji wote hawa waandikie barua kwa nini wasifukuzwe kazi. Mwelekeze afisa utumishi, barua itoke leo na nakala nipate mimi mkuu wa mkoa. Watoe maelezo kwa nini tusiwasimamishe kazi kwa kushindwa kuwajibika. Watendaji wote wote ambao wote watakaosimama hapa na wakaanza kuleta longolongo na maelezo ya kutoa, mwape siku mbili, kesho na kesho kutwa.
Umekuelewa mkuu?
Hiyo ni salamu zangu na wale kesho ukishawakamata kesho niambieni, tutawapeleka mahakamani kwa kesi ya kuhujumu, na kesi ya kuhujumu haina mdhamana. Wote wale. La pili, nataka nijue kwa orodha kila kitongoji nani na nani na nani wamelipa, wangapi katika kitongoji kile hawakulipa.
Sawa.
Umenielewa hujanielewa? Hiyo kazi unataka lini?
Nimekuelewa mkuu. Nitaifanya leo mkuu.
Leo utakuwa umemaliza?
Nitakuwa nimemaliza.
Si wako hapa wote, mwenyekiti atakupa na mtendaji wake.
Ndio.
Hii taarifa pelekea DC leo jioni
Sawa.
ili tupate taarifa ya kuwapeleka mahakamani. Wenye viti wakikamatwa kesho tunawapeleka huko mahakamani, tutasema wana kesi ya kuhujumu. Ninazo taarifa zote za kutosha, hata kabla ya wewe kusema hapa. Wananchi wamekubaliana shilingi 2,000 ndio wachangie. Tumeelewana jamani? Si ndivyo mlivyosema? Lakini wananchi wamesema wale watakao kaidi watapaswa kulipa shilingi ngapi? Umepigwa msumari huwezi kusimama. Hata ukianguka anguka alafu simama. Umeambiwa shilingi ngapi wale?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulichokubaliana kwamba mtu asipolipa ule mchango tuliokubaliana mpaka baada ya tarehe ya mwisho atakapofikishwa kwenye ofisi ya kijiji atapaswa kulipa shilingi 7,500. Akikaidi ngazi ya kijiji akaenda kwenye kata atalipa shilingi 12,500.
Sasa wamekaidi kote huko.
Na itakapofikia kumfikisha mahakamani atapaswa alipe shilingi 22,500.
Haya, kabla ya kuwapeleka mahakamani tutafute namna ya kuwakamata wale wote wote. Atalipa hela ya mgambo. Mgambo si unayo afande wa kutosha?
Wapo mheshimiwa. Wapo wa kutosha.
Ndio wakamatwe wale kwa na gharama za mgambo lazima walipe.
Mheshimiwa, nimekuelewa mkuu.
Umeelewana? Umepata barua ya michango kutoka kwa DC
Ya michango ya
hiyo ya vijiji, kibali.
Kibali, kibali.
hii michango ya kwenye jamii huwa tukishakubaliana kwenye mikutano tunakuwa na muhtasari ya muhtasari.
Sasa mkutasari ule ndio unapelekwa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anakupa kibali, barua ya kwamba endelea na mchango. Sasa anaye kaidi, maana yake amekaidi amri halali.
Lakini pia changamoto ni wenyeviti wa serikali ambao ni wenyeviti wa vitongoji. Tulipokuwa tumekubaliana kwenye vikao, kama mwananchi atakuwa hajatoa mchango, kuna hatua inatakiwa achukuliwe. Tulipofikia kwenye hatua, baadhi ya wenyeviti wa vitongoji hawakuweza kutimiza makubaliano. Kwa mfano, Tulikubaliana mwenyekiti wa kitongoji, wananchi ambao watakuwa hawajatoa michango kutoka kwenye ngazi ya kitongoji kwenda kwenye ngazi ya kijiji inatakiwa alipe shilingi 7,500. Ikitoka kwenye ngazi ya kijiji ikifika kwenye ngazi ya kata inatakiwa alipe shilingi 12,500. Baada ya hapo, hatua za kimahakama, atakapofikishwa mahakamani anatakiwa alipe shilingi 21,500. Changamoto iliyopo ni wenye viti wa vitongoji kuto kuleta majina ya watu ambao hawajashiriki kutoa michango. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo inakuwa baadhi ya wenye viti wa vitongoji wanatoa ushirikiano kuleta majina, baadhi ya wenye viti hawatoi ushirikiano wa kuleta majina kwa ajili ya kupata ile michango.
Kwamba uhamasishaji, tunahamasishana tunapoongea kwenye mikutano yetu na ama kwenda kukusanya michango, wenye viti wa vitongoji wamekuwa ni wavivu au wazembe kwa ujumla wake. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwepo, kwamba mchango deni la mwaka jana shilingi 2500, deni la mchango wa mwaka huu ni shilingi 2000. Mwitikio wa wazazi ni mzuri. Shida ni kwamba wenye viti wa vitongoji namna kwenda kuwafuata wazazi na kwenda kuchukua michango hiyo.
Tumeona.